Mwabaluhi mna kila sifa ya kujivunia uongozi wenu. Nasema haya sio kwamba nawapa sifa, kwa sababu mimi niko wilaya ya Sengerema toka mwezi wa 4 mwaka huu. Unaweza kuangalia na miezi mingapi, lakini naifahamu sana Mwabaluhi. Amesema hapa mjumbe wa halmashauri kuu, nimefanya sana na katibu wa tawi yule pale. Ni mtu ambaye alitenda kazi kwa umakini sana. Wakati huo katibu wa kata, kwa mujibu wa maelekezo ya katibu mkuu ndugu Daniel Chongolo, maelekezo yalimtoa kwenye utaratibu yakamweka pembeni, ambao baadaye alimurudisha kwa sababu alipaswa kupisha uchaguzi na baadaye agombee, achaguliwe, alafu afanye nini? Arudi. CCM oye! Niwashukuru sana viongozi wa kata Mwabaluhi. Viongozi wangu wa kata ya Mwabaluhi, ziara yetu imebeba adhima kuu ngapi? Tatu. Adhima ya kwanza ni kutoa semina kwa viongozi wetu waliochaguliwa uchaguzi uliopita kuanzia ngazi ya matawi hadi kata. Tunajua wapo wapya, lakini wapo wa zamani. Lakini tuuchukue msemo kwamba elimu haina nini, na kanuni hizi zinabadilika mara. Unachokifahamu huko nyuma sicho kilichopo. Kwa mfano, huko nyuma katibu wa wazazi wa kata hakuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM wa wilaya.
Naitwa Josephat Makori, mjumbe kamati ya utekelezaji ya wazazi wilaya. Tunafurahi sana, leo ni siku ya kihistoria katika wilaya yetu ya Sengerema, hususan jumuiya ya wazazi chini ya mwenyekiti wetu Mazinzi na katibu wetu Jamali. Tumeamua kufanya ziara ya kikazi na lengo kubwa ni kutoa elimu kwa wanachama wa jumuiya ya wazazi na wana CCM. Na hii ni ziara maalum ya kujenga uwezo kwa wanachama hususan wapya waliochaguliwa katika uchaguzi ulioisha. Lakini pia zoezi hili linaenda vizuri na tunaenda kulihitimisha, mwitiko ni mkubwa sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa wajumbe wote walioseminishwa leo wakayasome yale yote waliokuwa wanafundishwa na wakawafanyie kazi. Lakini pia tuwasihi kata ambazo bado hatujazifikia, maana tumeanza na kata za hapa mjini, kwamba wajiandae, tukute watu wengi, waseminishaji wetu wako vizuri, tumejipanga. Lakini pia katika hili zoezi tunaambatana na utoaji wa kadi za jumuiya ya wazazi pamoja na vitendea kazi ikiwemo mihuri kwa ajili ya kuboresha shughuli zote za utendaji katika jumuiya yetu ya wazazi.
Uelewa wa watu leo kwa semina ukoje?
Wanachama wa CCM roho ni mkubwa kwenye zoezi zima na mwitiko wao ni mzuri. Tunategemea mambo mazuri sana kutoka kwao, hususan tunapokuja kuwatembelea kwenye matawi. Maana leo tulikuwa tunakutana kwenye kata. Kwa hiyo tukianza kutembelea kwenye matawi tutakuta vitu vyote tulivyoviagiza vipo. Kwa hiyo natumaini mambo yatakuwa vizuri sana.
Asante.
Bye.
Kwa majina naitwa Jafeti Deusi Edward Ndaki na ni katibu tawi la Tabaruka. Kwa semina tuliyopewa na wakufunzi ambao walikuwa watatu, na kwa kila mmoja alisimama kwa nafasi yake, nadhani kila mmoja tulijifunza kwa kutokana na vile tulivyokuwa tunaelekezwa. Mmoja kufanya vikao ambavyo
Ndugu mwandishi, kwanza nikushukuru kwa hayo. Nijitambulishe majina yangu, naitwa Jamali Twaibu Athumani. Mimi ndiyo mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya Sengerema. Kwa nini leo tumefanya ziara? Ni moja ya ahadi ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wakati anachaguliwa na mkutano mkuu wa Jumuiya ya Wazazi kwamba baada ya kuwa amechaguliwa akamaliza uchaguzi wote, kwa maana ngazi ya wilaya ambayo alianza nayo yeye, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa, atafanya ziara namna hii. Lakini ziara yake alisema italenga mambo makuu matatu.
Kwa nini leo tunagawa kadi bure? Ni ahadi ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ndugu Lucas Mazinzi ambaye aliahidi wakati pale alipochaguliwa kwamba atatoa kadi 1000 kwa wanachama wapya. Kwa hiyo leo alikuwa anatimiza adhima yake. Lakini pia ni moja ya maelekezo ya makao makuu kwamba lazima viongozi wanaochaguliwa tuwape semina ya mafunzo. Semina ya mafunzo inamfanya kiongozi kujitambua nafasi yake, kitu gani afanye, kitu gani kimsaidie ili kuelekea katika uchaguzi wa 2024 25. Kwa hiyo ndio lilikuwa lengo. Lakini pia mwandishi, kumbukwe kwa kipindi ambacho tunacho, tumemaliza uchaguzi wetu wa chama, tunaenda sasa baada ya mwaka huu 2024 tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa hapa napo kuna shida, unakuta watu wanajipanga, kuna watu wako pembeni wanajipanga, watatumia viongozi wetu hawa wa chama kujenga makundi. Kwa hiyo ni moja ya lengo ya ziara yetu kwamba kwenda kuwaeleza viongozi wetu hakuna haja ya kujenga makundi kwa sababu chama ni kimoja.
Mimi naitwa Jackson Lucas Mazinzi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Sengerema. Leo tumeanza ziara na kamati ya utekelezaji ya wilaya. Tunahakikisha tunatembelea kata zote za wilaya ya Sengerema. Tuna mambo kama matatu manne ambao tunagawa kadi tulizoleta kadi kama 2250. Halafu tunagawa mihuri ya matawi yote, matawi 197 ambao nimejitolea mimi mwenyewe. Matawi yalikuwa hayana mihuri, nimeamua kufanya hivyo kwa sababu moja, kuwasaidia wananchi au wajumbe wa Jumuiya ya Wazazi ya Sengerema. Ninaomba kata zote, leo tumetembelea kata 6, tutapumzika, tutaendelea tena siku nyingine. Asanteni sana.